Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Wizara ya Madini imefanikiwa kukusanya shilingi bilioni 521 katika kipindi cha Julai mosi 2024 hadi Desemba 31, 2024. Hii ni sawa na asilimia 52.2 ya lengo la kukusanya shilingi trilioni 1 kwa mwaka wa fedha 2024/2025. Hayo yameelezwa na Waziri wa Madini Mheshimiwa Anthony Mavunde Januari 21, 2025 jijini Dodoma wakati akiwasilisha taarifa ya utekelezaji wa wizara mbele ya Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini. Waziri Mavunde amesema mafanikio hayo yanatokana na usimamizi mzuri, udhibiti madhubuti na weledi katika ukusanyaji wa mapato kwenye sekta ya madini. Amesema wizara imepiga hatua kubwa ikilinganishwa na mwaka wa fedha 2015 kwa 2016 ambapo ilikusanya shilingi bilioni 161 kwa mwaka mzima, na mwaka huu ndani ya nusu ya kwanza tayari wamekusanya asilimia 52.2 ya lengo la shilingi trilioni 1 kwa mwaka wa fedha 2024 kwa 2025. Katika hatua nyingine, Waziri Mavunde ameongeza kuwa leseni kubwa na zakati za madini ambazo hazijaendelezwa zitarudishwa serikalini, zitakabidhiwa kwa Shirika la Taifa la Madini la STAMICO kwa ajili ya kuziendeleza kwa manufaa ya taifa. Aidha, Mheshimiwa Mavunde amesema STAMICO imejipanga kuwa sehemu muhimu ya uzalishaji wa madini ya kinywe hapa nchini, ikiwa ni sehemu ya juhudi za Tanzania kuwa kiungo muhimu katika soko la dunia la madini hayo. Pia Waziri Mavunde amefafanua kuwa katika juhudi za serikali kuwasaidia wakulima wa chumvi nchini, STAMICO itajenga kiwanda kikubwa cha kusafisha chumvi mkoani Lindi ili kuimarisha soko la wakulima hao, na kwa mitambo ya kiwanda hicho imeshawasili nchini na ujenzi unatarajiwa kuanza mwezi Februari 2025. Awali akizungumzia mnada wa madini ya vito uliofanyika Disemba 14, 2024 katika mji mdogo wa Merelani, mkurugenzi wa sera na mipango wa Wizara ya Madini Augustine Olali amesema kuwa washindi wa zabuni 47 waliuza madini yenye thamani ya shilingi bilioni 1.13. Serikali ilipata shilingi milioni 80 kama mapato. Ikumbukwe kuwa Wizara ya Madini imepangiwa kukusanya shilingi trilioni 1 katika mwaka huu wa fedha 2024 kwa 2025. Aidha, Dira ya Taifa ya Maendeleo 2025 pamoja na ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi CCM inaelekeza sekta ya madini kuchangia asilimia 10 katika pato la taifa kufikia mwaka 2025. Mohab TV, Dodoma.